Tanzania imetajwa ndani ya Biblia, Tanzania imetajwa ndani ya Qur'ani kama eneo maalum lililotengwa na Mwenyezi Mungu kuwahifadhi wacha Mungu katika kipindi cha dhiki kuu, kinajulikana saizi kwa jina la New World Order. Ukisoma habari za New World Order, ingia hata kwenye Google, andika New World Order, utaona mambo mengi sana ambayo yatatokea pale. Isaya ni nabii aliyetoa prophecy na watu wengi wanaikubali, watu wote wanakubali prophecy za Isaya. Alimtabiria Yohana Mbatizaji akatokea, akamtabiria Yesu Kristo akatokea. Ameongea vitu vingi ambavyo vilishatokea. Sasa mkikataa unabii huu wa nabii Isaya wa nyakati za mwisho, mkakubaliana na hizi zingine, basi na hizi zingine itabidi watu wote tuzikatae. Sasa unabii kuhusu Tanzania wa nabii Isaya ni huu hapa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 19 mstari wa 19. Na ndio maana niliwaambia habari za 2019. Isaya anaeleza juu ya utabiri wa Misri. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri. Siku hiyo, ukisikia siku hiyo ndani ya Biblia inaongelea nyakati za mwisho. Siku hiyo, nyakati za mwisho, itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana. Kwa hiyo kwa Bwana kutakuwa ni Misri. Sasa hii Misri, kumbuka Isaya ameishi kipindi ambacho Daudi ameshakuwepo duniani na Waisraeli walishatoka siku nyingi Misri. Anaongelea habari za Misri nyakati za mwisho. Alikuwa akimaanisha Misri, akimaanisha Afrika. Kwa hivyo Misri katika unabii wa Isaya inamaanisha Afrika. Sasa Afrika ni wapi? Ndipo unasoma katika Ufunuo 11 mstari wa 8. Ukisoma kitabu cha Ufunuo mstari wa 8, sura ya 11 mstari wa 8, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa njia ya roho Sodoma na Misri. Kwa hiyo hii miji ya Misri na Sodoma inaitwa kwa njia ya rohoni. Maana yake ni kwamba sio exactly Misri ile ya wakati huo ya saizi pale Egypt. No, Misri ya rohoni ni wapi sasa? Ambapo pana mahusiano na mashahidi wale wawili. Utagundua kwamba Misri inayozungumzwa hapa ni Tanzania, kwa sababu sosi ya Misri ni River Nile, ambaye River Nile sosi yake ni Ziwa Victoria. Na ndio maana na sisi na hata Yesu Kristo alienda kunywa maji ya Ziwa Victoria ambaye anapita katika mto Nile. Alikula samaki wa Ziwa Victoria, sangara pale. Na sisi tumekulia katika Ziwa Victoria pale. Sasa Egypt ni Tanzania kwa sasa hizi, Misri kwa Tanzania ni hapa. Kwa hivyo sasa hizi madhabahu, ukisema madhabahu ndio daraja baina ya Mwenyezi Mungu na wanadamu. Mtu anaposimama madhabahuni au mimbari, yule mtu ina maana ni kutoka vertical Mwenyezi Mungu sasa anazungumza na yule mtu aliyoko madhabahuni, anawasiliana na wanadamu. Ndio maana madhabahu ni mahala patakatifu sana. Sasa nyakati za mwisho madhabahu ya Bwana itakuwa Afrika. Waafrika ndio watazungumza na dunia nzima. Mwenyezi Mungu atazungumza na watu wote duniani kutokea Afrika, na Afrika sio mahala pengine, kutokea katika nchi ya Tanzania. Mstari wa 23 unasema, katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mwashuru atafika Misri na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru. Kwa hivyo Waafrika watakuwa ni Waislamu, watakwenda kusali Uarabuni, na Waarabu watatoka huko kuja Afrika. Sasa ukisoma historia ya Afrika, wa kwanza kuja hapa walikuwa ni Waarabu ambao walileta Uislamu.
Kwa hiyo Waafrika wengi waliingia katika Uislamu, hata kwenye vita vya Majimaji, hapa Wajerumani walipokuja walipigana na machifu wengi wa hapa Tanzania walikuwa ni Waislamu ambao walikuwa wamepokea Uislamu kutoka kwa Waarabu. Kwa hiyo siku zote ukiangalia hii prophecy imetimia kwa sababu Waafrika wanasali pamoja na Waarabu Maka pale mpaka leo hii prophecy imeshatimia. Lakini anasema uko Misri sasa, katika siku hiyo ya mwisho sasa, nyakati hizo za mwisho, Israel atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru. Israel anayezungumzwa hapa ni Wakristo. Ikiwa nyinyi mmekuwa Wakristo, Paulo anasema ikiwa nyinyi mmekuwa Wakristo, mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahim. Kwa hivyo Wakristo katika siku hiyo watakuwa watatu pamoja na Misri, Waafrika pamoja na Waarabu. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo watakuwa pamoja katika nchi ya Misri na watakuwa baraka kati ya dunia. Kwa hiyo baraka katika dunia ya muungano huu wa Waislamu na Wakristo utafanyika Afrika katika nchi ya Misri, ambayo Misri ya rohoni sasa ndio hapa Tanzania, ambapo nimekuwa nikiwaonesha kwa mujibu wa hivi vitabu vya Mungu. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri na wewe Ashuru. Watu wa Mungu saizi nyakati za mwisho jamani ni Waafrika, watu walioonewa sana. Ukisoma hii wa Misri ameonewa sana, Waafrika tumeteswa sana. Historia nyingi zimeandikwa za uongo ili tufanywe sisi ni watu dhalili, lakini sisi historia yetu inaonyesha Waafrika ni watu muhimu sana katika vitabu hivi. Ila historia nyingi sana ya Waafrika ili kundi la Gogu na Magogu lilibadilisha. Lakini watu wa Mungu ni Misri na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu iko kwa Waislamu. Ndio watu ambao walipewa physical kingdom, Ashuru, physical kingdom, kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu walikuwa nayo Waislamu wakiongozwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Na wewe Israeli urithi wangu. Israeli ni urithi wangu, kwa maana sasa Wakristo hapa tunamzungumza Isa mwana wa Mariam anayekuja kurithi dunia hii na kutawala milele. Kwa hivyo hii prophecy ya Nabii Isaya ukiikataa kwamba aliprophesize Isaya kwamba Waislamu na Wakristo duniani kote watakutana Tanganyika, utakuwa umeikataa Biblia yote hii. Sasa 50% na 50% ya Waislamu ya Tanzania, wa Tanzania ni Waislamu na Wakristo. Hili Tanzania, hii ardhi hii ni ardhi ya Mwenyezi Mungu na ameichagua kama pango, kama kimbilio la watu wa Mungu katika kipindi hiki cha dhiki kuu, wakusanyike hapa. Na maandalizi yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano yote ni kwa ajili airport, ndege, railway, SGR, hiyo nini, umeme, steel, barabara, miundombinu. Kazi yote anayofanya Magufuli ni kuhakikisha kwamba hili kusudio la Mungu kuwa mahala patakatifu na mahala pa amani, kuwa nyumba ya amani linatimia. Sasa ukiingia ndani ya Biblia, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6 na wa 14, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Mwanamke anayezungumzwa hapa ambaye anamkimbia joka, ambayo joka ni shetani, ni ibilisi, katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho, huyu mwanamke ambaye ndo kanisa, kwa tafsiri ya mwanamke katika Biblia ni kanisa, atakimbilia wapi? Nyikani, mahala palipotengenezwa na Mwenyezi Mungu ili alishwe huko muda wa siku 1260. Na hizi siku 1260 ndizo siku za unabii za mashahidi wawili wa Yesu Kristo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 Mstari wa 3. Lakini ukishuka katika mstari wa 14 katika sura hii, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Kwa hiyo mwanamke atakuwa tai. Yesu alisema mahala palipo na mzoga ndipo tai hukusanyika. Kwa hivyo kuna safari ya wana wa Mungu wa Kristo ambapo mzoga uko Tanganyika, nyikani, watatakiwa kubeba mabawa, wazunguke kutoka dunia nzima, waruke kuja kupata chakula katika kipindi cha dhiki kuu watakapokuwa wanamkimbia huyu nyoka. Sasa mahala ambapo panaitwa nyikani, Tanganyika, ni hapa Tanzania ndugu zanguni. Ni hili jina la Tanganyika halikuchaguliwa bahati mbaya, ni majina mawili, Tanga na Nyika. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, Waingereza walipokuja wakabadilisha jina la Kijerumani, wakatafuta jina, mwisho wa siku wakakubaliana kuita jina asili la hapa, wakachagua majina ya asili. By accident hawakuita Tanganyika, waliita Tanganyika is not by accident. Ni Mungu alikuwa anawaongoza ili watu watakapokuwa wanasoma sasa, kwa sababu huyu alikuwa ni waliokuja walikuwa ni mamishonari wa Kristo, wakapaita hapa ni Tanganyika, wakakubaliana na kwamba jina la asili liwe Tanganyika, wakaondoa lakini hawakuvuruga jina la Darul Islam. Hili Tanzania, hii ardhi hii ni ardhi ya Mwenyezi Mungu, na ameichagua kama pango, kama kimbilio la watu wa Mungu katika kipindi hiki cha dhiki kuu, wakusanyike hapa. Na maandalizi yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano yote ni kwa ajili airport, ndege, railway, SGR, hiyo nini, umeme, steel glass, barabara, miundombinu. Kazi yote anayofanya Magufuli ni kuhakikisha kwamba hili kusudio la Mungu kuwa mahala patakatifu na mahala pa amani, kuwa nyumba ya amani linatimia. Sasa ndugu zanguni wa Tanzania wenzangu, Rais wangu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na watu wote wa Mungu duniani mnaosikiliza maneno haya ya kinabii kutoka kwa Nabii Eliya au Nabii Ilyasa, ni wasii sana wa Tanzania, mtii na mnyenyekee kwenye neno la Mungu ambalo limesomwa mbele yenu na mtumishi wake anayeitwa Nabii Eliya, ambaye anatoa prophecy kwa ajili ya ardhi hii, nini kinachotakiwa kufanya. Iwapo mtakaa kimya na haya maneno ikaonekana ni sawa sana manabii wanayoongea ongea huko na mimi mkanifananisha hivyo, yatakayowakuta hapa, ile baraka ya mkono wa Mungu ataiondoa Tanzania. Mheshimiwa Magufuli utafanywa kitu kibaya sana na hili kundi linaloitwa Gogu na Magogu. Hii serikali itasambaratishwa hata kabla ya 2020. Tanzania itaingia kwenye machafuko makubwa makubwa. Tutaadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepuuza ile agizo. Sasa pamoja na haya yatakayotukuta, bado kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataifanya hii Tanzania kuwa mahala salama, kwa sababu sisi tuliokabidhiwa hapa tumekataa. Na kushauri sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mimi nitaendelea sana kuyafundisha haya, uyazingatie wewe pamoja na serikali kwa ujumla. Watu wa usalama mnaosikiliza haya maneno, mtu yoyote wa Mungu asiyekuwa wa Mungu aliyesikiliza haya maneno, naomba kama una ndugu yako yuko serikalini ana uwezo wa kupeleka haya maneno kwa Mheshimiwa Rais, myapeleke, myafikishe, ndio nusura yake. Hiyo ngoma inayokuja huko ni kubwa sana ya hawa viumbe wanaoitwa Gogu na Magogu. Kazi yao ni moja tu, kuwakusanya watu katika vita. Ufunuo 20 mstari wa 8.